An-naw'u rabi, aina ya nne ya tawassul ambayo inakubalika kwa mujibu wa sheria, atawassul ila Allah ta'ala biidhhari dhu'fi wal haja wal iftiqari ila Allah kama qala Ayubu alayhi salatu wasalam, kutawasal kwa Allah tabaraka wa taala kupitia kudhihirisha udhaifu wako, unyonge wako, ukasoro wako na haja, na kwamba wewe ni muhitaji kweli kweli, hakuna njia kwa Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo Nabii Ayubu alivyofanya hivyo kwa Mola wake mtukufu aliposema, rabbi inni massaniya dhurru wa anta arhamur rahimin, rabbi mimi mja wako, massaniya dhurru, massaniya dhurru, nimeguswa, massaniya dhurru, nimeguswa, hali imekuwa tete, hali niliyokuwa nayo sasa hali mbaya. Na naam, alikuwa na hali mbaya sana, kaugua, kaharibika, kaoza, kakimbiwa, kafilisika. Hapo sasa Nabii Ayubu anamwomba Mola wake, rabbi inni massani yadhurru wa anta arhamu rahimin. Kwa hivyo na wewe una nafasi hiyo kudhihirisha uhitaji wako na shida yako kwa Mola wako. Unapokutwa na shida sasa kweli kweli, hali imekuwa tete, basi hiyo shida yako hiyo muoneshe Allah kama wewe una shida. Allah anajua kama una shida, lakini wewe sasa unadhihirisha kwa Mola wako. Ni miongoni mwa tawasul kwako kwa Mola. Unakiri, inafanana sana na hiyo ya juu. Unakiri uhitaji, wewe si lolote, huna uwezo wote. Anaul khamis, aina ya tano, atawassul ila Allah biduai salihina, kutawasali kwa Allah, kujisogeza Allah kupitia dua ya watu wema. Dua ya watu wema, unaona katika jamii yako watu wema, kumwambia fulani niombee, si kosa. Ukihisi kwamba huyu unamuona min ahli sala wa taqwa, katika watu wema na wacha Mungu, basi mwambie niombe dua, la basi. Walikuwa hai kama kana sahaba, kama walivyokuwa masahaba, idha ajdabu, wanapopata ukame, talabu minan nabii salama, wanamwomba mjumbe wa Allah ayadu Allah lahum, awaombee kwa Allah, aombe wao kwa Allah. Walamma tufia, alipokufa Mtume Muhammad salama, swaru yatlubuna min amiha al-Abbas radhiallahu ta'ala anhu, haraka wakaenda kumuomba sasa Abdullah ibn Abbas, al-Abbas sio Abdullah eh? Wakaenda kwa ami yake al-Abbas ambaye ni baba wa Abdullah ibn Abbas. Je, walishindwa kwenda kwenye kaburi lake pale wakaomba? Si mtume kazikwa pale na wanamuona. Hawakusogea kaburini wala kuchukua mchanga wake, wakasema wanatawasali kwake mambo yao mazuri. Leo sisi kwa nini tukiko na shida tunakwenda makaburini, tunaomba makaburini? Tunakwenda wapi huko kusini huko kwa wahenga watu wa zamani waliokufa makaburini, tunaomba tuondoshe madhara, tuondoshe. Mbona tunayapata wapi mambo hayo tunayo? Hao walikuwa waende basi kwa mtume katika shakufa na ndio bora, lakini hawakwenda kwake yeye kwa sababu ameshakufa. Wakarudi sasa kwa mwingine mwema anayemuona ambaye ni ami yake Al-Abbas radhiallahu ta'ala anhu, wakawa wanamuomba. Na hii ni sahihi, kuna Sahih Bukhari. Kwa hivyo kuomba, kutaka kuombewa dua na watu wema ni tawasul, lakini sharti awe hai, sio ambaye amekufa. Mwende mtu hai, bwana shekhe tuombee, atakuombea. Hilo kwa mujibu wa sheria ni sahihi, kinyume chake ni kosa. Na ya sita, nau sadis, atawasul ila Allah ta'ala bil itirafi bidhambi, unatawasali kwa Allah kukiri dhambi. Mimi mja nimefanya dhambi kabisa, sikwepi hilo ya Rabbi. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li. Alqasas kuhusu Nabii Musa, lakini pia hadithi mtume ziko nyingi sana kuonyesha kwamba kutawasali kwa kukiri dhambi zako kwa Mola wako ni miongoni mwa njia ambazo zinafanya wewe upendo na Allah na uwe karibu zaidi. Uislamu, hizo ni aina ambazo sheria inakuruhusu wewe kutawasali kwazo na si kosa kufanya hayo. Sasa ziko njia nyingine ambazo watu wanatawasali kwazo. Ukiacha hizi, wako watu ambao Waislamu, sisi Waislamu tunasema inafaa kutawasal kwa kutumia neno, mfano jaha bijahi nabii. Ukifanya hivyo si kosa. Au watu wengine wanakwenda kutawasali kuomba kwa watu waliokufa. Haya watu wanafanya.
Mtu amekufa, jamani, si mwema, alikuwa mcha Mungu, sawa, inafaa. Sasa majawabu ya haya kwamba Mtume salama alipokuwa hai masahaba walikwenda, alipokufa hawakwenda kwa Mtume baada ya kwamba na kaburi lake wanaliona, bali walienda kwa Al-Abbas. Walitoka kwa Al-Abbas wakaenda kwa mtu mwingine. Hadithi zipo nyingi sana, lakini kuna hadithi moja ambayo anaizungumza Umar, hadithi sahihi, anasema Allahumma inna kunna natawassal ilayka binabiyina fataskiyana, tulikuwa sisi tukitawasali kupitia mtume wako, mtume wetu Muhammad salama, unatupa mvua. Wa inna natawassal bi ammi nabiyina, tunatawasali kwa ami wa mtume wetu naye ni Muhammad, faskina, tunyosheleze. Kwa hiyo wakafanya badala ya Muhammad sama kufariki, ikawa Abdullah ibn Abbas yeye ndo anayetumika hapo katika swala hilo. Ama ile hadithi inayotumika bijahi, hadithi ambayo wanazuoni wanasema hadithi maudhuu. Nini maana maudhuu? Yani haina isnadi, hiyo imewekwa tu, kwa hiyo haikusihi. Na inasema hivi, idha sa'altumullah fasaluhu bijahihi, bijahi. Mtume anasema mkimwomba Allah muombeni kwa jahi yangu mimi. Hadithi hii iko inatumika, fa ina jahi inda Allahi adhimu, hadhi yangu kwa Allah ni kubwa sana, hakuna anayekataa hilo. Lakini je, hadithi hii sahihi? Hadha hadithi ni makdhubun maudhu, hadithi ni ya uongo, ni maudhu, haina usahihi. Kwa hiyo tutumie njia ambazo zipo zimewekwa, tuache njia ambazo zina kasoro na sio sahihi, ili tusiingie katika miongoni mwa nani, mwa hao washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala anatukanya na kutuonya, iwapo mtaendelea na dhambi hii, hasa dhambi ya shirki na mfano wake, hamtoweza kuachwa kama walivyokuwa kuachwa waliotangulia kabla ya nyinyi. Anasema wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha, hakuna kijiji chote au mji wote ila sisi ni wenye kuangamiza mji huo, kabla yaumil qiyama, kabla siku ya kiyama tutauangamiza. Au muadhibuha, kama si kuangamiza kutoe kuondosha saa, basi tutapeleka adhabu. Au muadhibuha adhaban shadida, au kuadhibu adhabu iliyokuwa kali sana. Kana dhalika fil kitabi mastura, kana dhalika, jambo hilo limekuwa katika kitabu Lawhil Mahfudh, mastura, limeandikwa jambo hilo tayari fil azali limeshaandikwa, au hukumu hiyo tayari imeshaandikwa wapi? Fi lawhil mahfudh, kwenye kitabu huko nyuma. Anasema wama min qaryatin, hakuna kijiji au madinati au mji, min alqura, katika miji, alkafiri ahluha, miji ambayo watu wake ni makafiri, illa nahnu munziluna biha aladhaba, ila sisi ni wenye kuteremsha kwa watu hao adhabu, walihlaka, na maangamivu, fil hayati dunia, katika maisha haya hapa duniani, bisababi kufriha, kwa sababu ya ukafiri wa kijiji hicho mji huo, au mubtaluha biiqabin qawin, au kitapelekewa balaa au mtihani kwa kuadhibiwa, au watu wake wataadhibiwa kwa adhabu yenye nguvu sana, bilqatli, kwa kuuliwa, au ghairihi, au kinyume chake, bisababi kufriha, kwa sababu ya ukafiri wa kijiji hicho. Kana dhalika alihlak, imekuwa huko kuangamizwa, wala adhabu, na adhabu, qadaan ilahia, qadaan ilahia, ni maamuzi ya kiungu yashapita zamani. Maktuban, yameandikwa fi lawhil mahfudh, katika kitabu kilichohifadhiwa katika lawhil mahfudh huko mbele ya Allah katika arsh. Min fawaidi hadhihi alayat, miongoni mwa faida katika hizi summary yetu, anasema alqawlu alhasan da'in likulli khulqin jamilin wa amalin salih. Kauli nzuri, kauli nzuri ni yenye kupelekea kuwa na tabia mwanana yenye kupendeza na matendo mazuri. Siku zote ukiwa na kauli nzuri itafanya hata yule ambaye hakuwa vyema anakaa sawa. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka bainahu adawatun kana waliyun hamim. Ukifanya kazi hiyo, basi yule ambao alikuwa mpinzani adui anageuka na kuwa ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo kauli nzuri sana inapelekea kwenda huko, kinyume na hivyo hatari.
Fa inna man malaka lisanahu, atakayemiliki ulimi wake akaweza kuwa na kauli nzuri kadri inavyowezekana, malaka jamia amrihi, kamiliki mambo yake yote. Ukimiliki ulimi mashallah. Faida nyingine, fadala Allahu baina al-anbiya ba'dahum ala ba'dhi, Allah amewafadhilisha manabii baadhi yao kwa wao, an ilmin minhu, kutokana na elimu alikuwa na yeye Allah kuwapa hao wa hikma na hikma, akawa tofautisha wako wenye kawapa elimu kubwa, wengine hikma kubwa zaidi. Huyo ni Allah na ndio kazi yake hiyo. Faida nyingine, Allahu la yuridu biibadihi ila ma huwa alkhair, Allah hawakusudi waja wake ila yale yalikuwa mazuri kabisa. Allah hakusudi kwa waja wake ila yale yalikuwa mazuri. Wala yaamuruhum illa bima fihi maslahatahum, wala yaamuruhum illa ma fihi maslahatuhum, wala hawaamrishi ila yale ambayo ndani yake yana maslahi. Kwa ukiona amri Allah haraka ikimbilie, ndani yake kuna maslahi yako mwenyewe, hakuna vinginevyo. Namba mwisho kabisa, alamatu mahabbati llahi, alama ya kwamba wewe Allah anakupenda, an yajtahida al-abdu fi kulli amalin yukaribu ila Allah, ni mja kujitahidi kufanya kila amali nimfanyie awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yunafisu fi qurbihi bil ikhlasi, na ashindane katika kukurubisha kwa Allah sana, kuwa na ikhlas, afanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amala bi ikhlas al-amali kulliha lillah, kwa kuyafanya ikhlasi matendo yake yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nusuhi fiha, na kuhakikisha kwamba analingania au nasaha kupitia matendo hayo mazuri. Lingania zako, watakie kheri watu kwa kufanya matendo hayo. Hii ndio njia nzuri ya kumfanya mja apendwe na Allah. Alama ya kupendwa na Allah, jitihada ya mja katika yale yanayomfanya awe karibu na Mola na kushindana katika ukaribu huo kwa ikhlas yale matendo yake, kumfanyia Allah peke yake kinyume na mwingine, na kuyalingania wengine nao wafanye kama anafanya yeye au zaidi yake yeye. Hizi ni faida anazopata katika hizi. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki inshallah taala kuwa miongoni mwa wale ambao wasikiliza mazuri na kuyafuata, yale yasiyokuwa mazuri wanaweza kuyaacha. Allah atupe taufiki inshallah taala. In ahsantu fa min Allah tabaraka wa taala, ikiwa nimefanya ndivyo basi ni taufiki yake Allah. Wa in asatu fa min nafsi, na kama nimekosea basi ni udhaifu wa nafsi yangu, acha chukue kwa sahihi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.